Asanti. Na sisi karibu sana, karibuni sana. We recognize.
Tuombe.
Sisi tunasema tunajua kwamba muhula kulingana na katiba yetu, muhula wa president unaweza kuwa maximum of 2 terms wa miaka 5. Alimaliza muhula wa kwanza 2013 to 2017. Tukaenda kwa kura, Wakenya wakampatia muhula mwingine 2017 to 2022. Hatujabadilisha katiba. Kwa hivyo tunazungumza tukijua until or unless the constitution is changed, sisi tunajua kwamba 2022 is an election year. Na mimi na Weta tulisema katiba ya Kenya haitambui Luhya Kingpin. Ukienda kuangalia vipengele na vifungo vya constitution ya Kenya, kama utapata kipengele ama kifungo ambacho kinatambua Luhya Kingpin, niletee mimi nikupatie ng'ombe saa hii. Kwa sababu kwa katiba ya Kenya hakuna Luhya Kingpin. Kwa katiba ya Kenya kuna nafasi wakati wa Kenya watapewa kulingana na katiba, kuna nafasi ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo ndio tofauti. Ukitaka kuwa kingpin, weenda tu Uganda kwa Museveni. Museveni ni president, lakini kuna Kabaka, kuna Emorimor Papa Giteso, mkuu wa Wateso, Kabaka mkuu wa Waganda, Kabaka Yeka. Utapata ule wa Toro, utapata ule wa Banyankole. Lakini president ni yule amechaguliwa na Waganda wote, na yeye ni President Yoweri Kaguta Museveni. Sasa kazi ya kina Kabaka ni kuamua mambo ya mashamba, mambo ya harusi, ya dawari. Yani munyi maso munyamusari mu mushira mukiguti yirene kukaraga mangana kuri zing'ombe bukui mutunginde.
Kuna mzee mmoja alikusanya watu akapeleka Kakamega, akasema anataka kuchagua kingpin wa Waluhya. Akasema huyu atakuwa ni Musalia Mudavadi. And I congratulate you, my brother, you never took that challenge because it is not our league. Sisi tunacheza ligi ingine ya hali ya juu. Wale wanacheza ile ligi ya villages ndio wanataka tribal kingpins. Akazunguka akageuka akasema hapana, Musalia hawezi, sijui nini. Na mimi huwa nauliza watu, wewe ukisimama na ukisema huyu hawezi, unataka alale kwako ndio jua anaweza? Wewe huwezi kwenda tu mahali kila mahali, huyu hawezi, huyu hawezi. Una kipimo gani cha kujua wale wanaoweza na hawawezi? Juzi wameitana kule Kajiado. Sasa ile kiti alisema Musalia achukue ya kingpin, amegawanya mara pili, amepatia watu wawili, meaning Eugene plus Oparanya ndio wako equal to Musalia, na yeye mwenyewe ako hapo ndani. Sisi hatutakubali kuhadaiwa na watu kama hao, kwa sababu tuko kwa safari ambayo tunajua tunaenda wapi. Na Winston Churchill alisema, you cannot finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. We are focused where we are going.
Na nchi yote kwa ujumla. Msinga iwe. Ale. Kumira.
Makofi na vigelegele tafadhali, haijatosha.
Sawa sawa.
Makofi na vigelegele.
Haya, pia mtakabidhi hii Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, lakini hii.